Jamani, naitwa Mika. Unaitwa nani? Unaitwa nani? Wewe unaitwa nani jamani? Ah! I say. Yeah.
Mi hapa nitaolewa sawa, naweza kupata mwanaume mwenye pesa, lakini hawa ndugu zangu.
Wewe umenikimbia. Hapo wewe umevaa kabisa t-shirt ya Tanzania afu unanikimbia. Unanikimbia nyumbani. Wewe mzalendo kabisa, niongee na wewe. Sasa Tanzania si ndio hii sasa? Okay, Meru unasalimianaje?
Nare mboni.
Oh, Nare Mboni. Ah, it sounds very cute, man. Unaitwa nani dada? Unaitwa nani? Ah, Maria amekataa ndugu zangu. Sikujua. Nashukuru sana kwa kuwa sasa nimejua.
Hatutaki katiba, tunataka maendeleo.
Maendeleo ambayo yataletwa na katiba. Naitwa Mika. Kwa majina unaitwa nani? Unaitwa nani dada? Unaitwa nani? Eh, jamani, unaitwa nani?
Nzuri.
Nzuri. Nzuri, unasoma nini?
Ba French.
Unanikimbia. Yaani ninyi nilikuwa nawatafuta ninyi. Yaani mimi nimekuja kwa ajili yenu ninyi. Jamani, mnaitwa nani? Eh, jamani, hii ndio future ya Tanzania. This is the journey to One Africa. Labda nimuulize swali mtu ambaye anani-interview leo, ananichukua leo. Bwana Poa, inakuwaje?
Safi.
Wewe unaweza ukazungumziaje kuhusu nchi yetu ya Tanzania na unadhani ni uongozi gani ambao tunahitaji hapa nchini?
Man,
Niambie sasa wewe si ndio umesoma habari mwenyewe, si unajua? Niambie unadhani tunahitaji uongozi wa namna gani?
what's wrong, man?
Niambie basi.
Oh yeah,
Ehe.
nadhani watu wengi sana wamezungumza vizuri vilivyo vyema.
Eh.
Sasa wanafunzi ambao tumezungumza nao kwa siku ya leo
Eh.
wamejaribu kuorodhesha zile sifa za kiongozi na kiongozi bora yupi na wanayemhitaji, na pia nadhani kuna wamejaribu kuangalia tena mwenendo wa sasa hivi,
Wanayemhitaji. Eh. Yeah.
wakalinganisha, wakaona ni kiongozi gani bora ambaye anahitajika.
Yeah. Mlinikimbia, nimewapata tena. Nimewapata, nakuja tena, nakuja tena, nakuja tena, nakuja tena, nakuja tena. Mimi sikuachi, yani sikuachi leo mpaka uongee. Dada, habari. Jamani, yani hauna hata la kusema
Sina la kusema.
kabisa. Kwa hiyo wewe utampigia kura sana nani?
Yoyote tu atakaye kuwa na sifa za kushawishi ndo huyo huyo.
Kiongozi mwenye sifa zipi za kushawishi? Vipi kuhusu sera zake au vitu ambavyo anataka kufanya Tanzania?
Silaga.
Yaani huyo anaweza kana kushawishi lakini hana sera nzuri. Kwa hiyo akikushawishi tu unamchagua.
Eh.
Haijalishi atafanya nini.
Sasa si waga wanatushawishi hivyo hivyo, afu nategemea sasa na mtu atawajibika au atananiliwa.
Ah, kumbe una mawazo mazuri eh? Mpaka sasa hivi unadhania kwamba viongozi au uongozi ambao tunao unawajibika? Okay, na kitu gani wewe kimekufurahisha kabisa katika uongozi wa sasa?
Boom kuongezwa.
Oh, bomu liongezwa. Mwanzoni ilikuwa ni shilingi ngapi?
500,000.
Sasa hivi?
600,000, 700,000 watu wanapokea.
Wow. Alafu sasa kuna yule mbunge mmoja ambaye alisema eti bomu lisitolewe kwa watu kwa sababu wanachuo wanalitumia vibaya. Wewe unalielezaje ile wazo?
Sina majibu.
Hauna majibu. Vipi kama wakikata bomu? Yaani ghafla chop bomu limechomoka.
Atakuwa ametuweza watoto maskini.
Kwa hiyo utarudi nyumbani.
Uhakika.
Kabisa kabisa. Kwa hiyo kumbe lazima tuwe na viongozi ambao wataweza kujali pia wanafunzi eh? Kama kina ninyi. Sawa? Mimi nashukuru angalau saa hizi hujanikimbia. Nashukuru sana. Happy. Nashukuru sana. Japokuwa umekataa kujibu pia. Sawa bwana Po. Wewe hujasema bado kiongozi gani unamhitaji? Hujasema bado. Wewe ukishasema mimi ndio namaliza hii.
Nilikuwa najaribu kuelezea, so ndio hivyo ukawa umeniwahi.
Kuna mabinti wengine hapa nitawadaka. Sawa.
Kwa hiyo ndio hivyo, kwa kulingana na kile ambacho umekizungumza, na mimi naweza nikadusia dusia kule kule juu.
Eh. Na okay.
Yeah, actually mi kiongozi ambaye natamani tuwe nao this time around ni kiongozi ambaye ataondoa ili gap iliyopo kati ya wenye nacho na wasiokuwa nacho.
Eh. Eh. Ah, okay.
Yeah.
Eh. Dada unaitwa nani? Unaitwa? Unaitwa nani? Ah, jamani. Mbona nakimbiwa? Jamani, samahani, naweza nikauliza maswali? Unaitwa nani dada?
Vera.
Vera, unasoma nini? Kozi gani?
Bachi.
Eh?
Bachi.
Bachi kirefu chake ni?
Bachelor of Arts in Tourism and Cultural Heritage.
Ah, okay. Maisha sasa unaelezaje? Hali ya maisha sasa?
Hali ya maisha ya sasa.
Hali ya maisha ya sasa. Yeah, pa mic.
Hali ya maisha ya sasa kwa wanufaika wa bomu.
Kama wanafunzi kwa ujumla, yani maisha sasa Tanzania unaelezaje? Ni mwenendo wa maisha kwako binafsi, kama maisha yanakugusa?
Maisha ya sasa kwa
Kwako wewe binafsi, kama ni magumu, kama ni mepesi, kama ni katikati, kama ni nini, unaelezaje?
Katikati.
Katikati.
Ndio.
Na unajua sasa hivi tupo wakati tunaelekea wakati wa uchaguzi, alafu mwakani pia tunachagua wale viongozi wenyewe. Wewe unadhania tunahitaji uongozi wa namna gani au wenye sifa zipi? Viongozi wenye sifa zipi kutuongoza sisi sasa hivi kama mwanafunzi, kama msomi, na unaona kuna mahali ambapo unatamani Tanzania ifikie, unadhani tunahitaji viongozi wenye sifa zipi?
Viongozi ambao kwanza wanasikiliza wanasikiliza matatizo ya watu na kutatua matatizo ya watu katika jamii.
Ndio.
Pia ku provide good social services. Hivyo nyingine. Pia kwa nini sekta ya elimu, kwa ambao kwa mfano elimu ya chuo hivi, elimu ya juu hivi kwa wanachuo, wajitahidi kuwapa wanachuo wote boom, maana maisha ya chuo magumu.
Yeah, nakuelewa. Wewe umepata boom? Alafu kuna yule kiongozi ambaye alisema eti boom isipewe. Ulisikia ile habari?
Ndio.
Wewe ulijifikiriaje? Uliwazeje?
Nijisikia vibaya kwa sababu kuna wengine maisha yetu ni ya chini, kwa hiyo ile boom ndio inatusaidia. Wengine labda tunalipiwa ada nusu, kwa hiyo tunachukua ile hela ya boom nusu tunalipia. Hivyo. Alafu nyingine inayobaki inatusaidia kwenye accommodations. Kwa hivyo ile boom ingetolewa, it means wengine huko tungeshindwa kuendelea na masomo, masomo ingekuwa shida. It means mtu mwingine anaweza akakosa hata pesa ile ya kula. Kwa hata masomo kwenda kuattend vipindi darasani inakuwa ni shida.
Sasa nashukuru sana. Asante sana kwa maoni yako, asante kwa kutoka kunikimbia. Nimekimbiwa huko jamani. Haya jamani, tumepata mawazo hapo kidogo, tumetambua, tumefahamu kama hivyo watu naongea mioyo yao, wanazungumza kabisa kutoka ndani kabisa, ni uongozi wa namna gani wanataka, viongozi wa namna gani wanataka. Mimi bado natamani nizungumze na mabinti zaidi. Kuna mabinti wanakuja hapa, ngoja niwadake, kwa sababu wananikimbia sana kwa kweli, na natamani ni waulize maswali moja mbili tatu. Kwa hiyo ngoja tuone, tubahatike. Kuna wengine wako hapa mbele, labda naweza nikauliza maswali mawili matatu nikaona wanasemaje. Ngoja nijaribu bahati yangu hapa. Dada kwa majina unaitwa nani? Kwa majina mimi naitwa Mikachavala. Unaitwa nani mwenzangu?
Anakaya.
Anakaya. Unasoma nini? Kozi gani?
Bachi.
Bachi. Bachi hivi ni
Bachelor of Art in Tourism and Cultural Heritage.
Okay, asante sana. Unaelezeaje hali ya maisha sasa kama mwanachuo, kama mwanafunzi?
Naona normal, kawaida.
No. Na unajua mwaka huu tunaelekea wakati wa uchaguzi na mwakani pia tutafanya uchaguzi wa viongozi wetu pendwa kabisa katika nchi yetu ya Tanzania. Unadhani tunahitaji viongozi wenye sifa gani?
Kwa kweli watimize wale wanaotuahidi. Yeah. Ukweli tu hapo basi.
Na uko mwaka gani?
Mwaka wa kwanza.
Ndio kwanza? Bwana, una miaka miwili ya kwenda mbele.
Yeah.
Na unaweza ukasemaje kuhusu ile habari iliyokuja ya yule mtu ambaye alikuwa anasema kwamba wanachuo wasipewe boom tena?
Mimi nahisi alikuwa na matatizo. Yeah, kwa sababu maisha bila boom sometimes kama mtu umetoka kwenye familia hali ya chini, somehow unateseka.
Mbaya.
Yeah.
Nakuelewa sana. Naona mwenzangu hapa ana swali pia na yeye.
Okay.
Umesema unasoma tourism, right?
Yeah.
Yeah, unahisi ni kitu gani ambacho kwa sababu unajua tourism ni mmoja kati ya sekta ambayo inachangia uchumi mkubwa sana katika nchi. Na je, katika nchi ya Tanzania sekta ya utalii unaionaje na ni kipi kifanyike au ni kitu gani ambao viongozi ambao watakuja wakifanye katika nchi ya Tanzania ili sekta ya utalii iendelee kuwa kubwa zaidi?
Sure. Yeah, ni kweli sekta ya utalii inazidi kukua kasi kila siku. Kinachotakiwa kufanyika, promotion izidi kufanyika kwa sababu we have a lot of resources. Yeah, promotion izidi, tuzidi kudevelop watu wanaojua lugha mbalimbali kwa sababu watalii sio Waingereza tu.
Yes.
They speak different languages. Yeah, watu wa lugha za tofauti, mfano French, Kichina waongezwe. Nadhani it will be more better.
Wewe unaongea lugha ngapi?
Mimi lugha tatu.
Tatu.
Kiswahili, kilugha changu na Kiingereza.
Kilugha chako ni kilugha kipi?
Kimeru.
Kimeru. Kimeru unasalimianaje?
Nare mboni.
Oh, Nare Mboni. Ah, it sounds very cute, man. Nare Mboni. Sawa sawa, mimi nashukuru sana kwa muda wako. Tunafanya hii project ya kuuliza wanachuo kwamba wanahitaji uongozi wa namna gani. Video hii itakuwa available ukienda YouTube ukiandika Swahili Nation utatuona huko.
Sawa.
Nashukuru sana kwa maoni yako.
Karibu.
Asante sana, waveja sana. Hey, jamani jamani, mambo si ndo hayo. Nimeshasahau kile kilugha kinaongewaje. Nimeshasahau. Jamani, tupo UDOM hapa na nashukuru sana kwa sababu support ipo. Kuna watu, unajua wanachuo ndio future ya hii nchi, sio future tu, ni present ya hii nchi. Kwa unapokutana na watu ambao ni wasomi, wazazi wamepoteza hela zao, I mean, wamewekeza hela zao, lakini nchi pia, nchi, kudos to nchi, nchi inatoa booms kwa wanachuo kusoma. Kwa unapokutana nao wanasoma na wanakuwa na maoni mazuri kuhusu nchi yao, vitu gani viende vizuri, vitu gani viende, basi moyo unafarijika sana. Barabara kabisa mbele yangu ninaona kuna mabinti wawili wanakuja taratibu kwa kupendeza, wakiwa na tabasamu, natamani kuongea na wewe. Jamani, kwa majina naitwa Mika. Unaitwa nani dada? Unaitwa nani?
Naitwa Maria.
Maria. Maria, unasoma nini? Ah, Maria amekataa ndugu zangu. Basi angoja tujaribishe na wengine wako hapa mbele yangu na waona. Inakuwaje mzee? Kama kawaida. Natamani sana kuongea na mabinti kwa sababu tunaongea na vijana wa kiume wengi. Jamani, naitwa Mika. Kwa majina unaitwa nani? Unaitwa nani dada? Unaitwa nani? Jamani, yani wote wananikimbia hapo wote. Kwa majina naitwa Mika. Unaitwa nani?
Zuria.
Zuria. Zuria, unasoma nini?
Ba French.
Unanikimbia. Bora, hii shika hii ni ya kwako. Unasoma nini Zura?
Ba French.
Eh?
Ba French.
Ba French ndio nini?
French.
Ah, French.
Faransa, ya.
Oh, je m'appelle Mika. Comment tu t'appelles?
Je m'appelle Zuria.
Oh, asante, asante. Qu'est-ce que ça? Ah, no. Nimechanganya na Kispanish. Unadhani Zuhura, unadhani sisi kama Tanzania, sisi kama wanafunzi wanachuo tunahitaji uongozi wa namna gani Tanzania nchini kwetu?
Kama wanafunzi? Uongozi wa kupatiwa huduma zote za kijamii na respect. Kiongozi amheshimu raia mwenzie na raia amheshimu kiongozi.
Wow.
Yeah.
Merci beaucoup.
Merci.
Thank you. Asante sana. Asante sana. Wewe umenikimbia. Hapo umevaa kabisa t-shirt ya Tanzania afu unanikimbia. Unanikimbia nyumbani. Wewe mzalendo kabisa, niongee na wewe. Habari dada, unaitwa nani kwa majina?
Naitwa Lois.
Sasa Tanzania si ndio hii sasa? Okay, Tanzania unadhani tunahitaji uongozi wa namna gani?
Tanzania. Kwanza uongozi wa kidemokrasia.
Ndio.
Ya, yani watu wapewe nafasi ya kuwasilisha maoni yao.
Kama hivi.
Yeah.
Sasa mbona ulikuwa unakimbia? Au ulikuwa unaogopa? Dada, ukienda YouTube andika Swahili Nation ndio utaiona hii video nadhani baada ya wiki kama mbili hivi. Ila zipo nyingine tumeshazi upload kule.
Sawa.
Swahili Nation. Asante sana. Tanzania mbele. Yeah, mambo si hayo. Okay, twende bado naendelea. I say kwa kweli hapa mimi nina yani niko fire. Unasikia? Unasikia bwana po, niko fire. Tutaongea na mabinti wote wa UDOM kupata kujua. Kwa sababu vijana wa kiume tumeshaongea nao wengi. Ndio maana sasa hivi nataka nizungumze na sketi kidogo. Dada, habari? Naitwa Mika. Wewe, nimeshakutana wewe? Au bado? Ah, mimi naitwa Mika. Unaitwa nani?
Zainab.
Zainab. Zainab, nimefurahi kukutana na wewe. Unasoma nini Zainab?
Bages.
Ba?
Bages.
Sasa hii kitu inabidi mimi nifahamu kwa sababu nisifahamu kabisa kirefu chake. Kirefu chake ni kipi?
Bachelor of Geography and Environmental Studies.
Ah, geography. Na mimi pia nimesoma geography. Unadhani tunahitaji uongozi wa namna gani nchini kwetu Tanzania?
Uongozi mzuri.
Mzuri wenye sifa zipi?
Zote za uongozi.
Zote za uongozi kama?
Mimi sijui.
Sema basi hata moja.
Uwajibikaji.
Uwajibikaji. Sasa mambo si haya. Asante sana, nashukuru kwa maoni yako. Hey, nimekutana, yani ninyi nilikuwa nawatafuta ninyi. Yani mimi nimekuja kwa ajili yenu ninyi. Jamani, mnaitwa nani? Unaitwa nani? Naitwa Mika, unaitwa nani? Jamani, hii ndio future ya Tanzania. Hii ndio future ya Tanzania jamani. I say, mambo. Mkuu inakuwaje? Unaitwa nani ndugu yangu?
Julius.
Unasoma nini Julius?
Biology.
Unadhani Julius tunahitaji uongozi wa namna gani nchini Tanzania? Wenye sifa zipi?
Maybe kiongozi tu awe strict.
Strict.
Yeah.
Ili uwajibikaji uwepo.
Yeah.
Julius, nashukuru sana.
Asante.
Asante sana. Umeua sana mwamba.
Jamani, tupo hapa bado tupo. Ninakutana na mabinti wazuri kabisa warembo wa Tanzania. Jamani, naitwa Mika. Unaitwa nani? Unaitwa nani? Dada, unaitwa nani? Wewe unaitwa nani jamani? Ah! I say. I say. Ah. I say, mnaitwa nani jamani? Mimi naitwa Mika. Unaitwa nani ndugu yangu?
Ah,
Eh? Unaitwa nani?
naitwa Tumaini.
Tumaini. Tumaini, unadhani tunahitaji uongozi wa namna gani Tanzania? Wenye sifa zipi viongozi?
Tunahitaji viongozi ambao wana uwezo wa kujitolea, wana vision, na pia wana uzalendo ndani ya moyo.
Esa, nashukuru sana.
Asante.
Ukienda YouTube andika Swahili Nation utaiona hii video. Asante sana ndugu yangu. Mambo si hayo. Watu si hao ndugu zangu. Aya, sasa nadhani hao ndio watakuwa wa mwisho wawili na wale wa mbele. No, I need to talk to more.
Unajua hapo unaweza ukaja kudaka.
Hamna shida, lakini daka sinaenda tu prison, hapo nikienda prison naongea na wafungwa. Itakuwa ni kusudi. Jamani, kama tunavyoona sasa hivi mbele yangu nakutana na warembo wawili kutoka chuo cha UDOM na nitatamani kuzungumza nao. Jamani, mimi naitwa Mika. Unaitwa nani dada?
Huyu hapa dada, huyu hapa, ongea
Unaitwa nani? Dada, unasoma nini hapa chuoni?
huyu, ongea na huyu.
Unasoma nini? Kozi yako ni ipi? Unadhani tunahitaji uongozi wa namna gani Tanzania? Eh? Jamani, unajua nyinyi ndio future ya Tanzania eh? Kwa kweli alisema kutembea kwingi ni kuyaona mengi. Kweli ninajifunza mengi hapa UDOM, ninajifunza mengi sana. Hii ndiyo future ya nchi yetu. Kuna wengine hapa. Jamani habari. Jamani habari. Naitwa Mika. Unaitwa nani? Unaitwa nani dada? Eh. Jamani, na mimi ni Mtanzania kama ninyi. Eh. Jamani, mbona mnanikimbia? Sasa ninyi mbona mnanikimbia kabisa? Mimi natamani niongee tu na ninyi jamani. Eh? Dada, naitwa Mika, unaitwa nani?
Sikiza nikwambie, nataka nje room kwako.
Naitwa Mika, unaitwa nani?
Sasa hivi. Nikitoka huko.
Naitwa Mika, unaitwa nani? Eh, da, yaani wewe ndio nilikuwa nakusudia kabisa. Naitwa Mika, unaitwa nani?
Mimi naitwa Joali.
Eh?
Joali.
Unasoma nini Johari?
Mimi nasoma.
Eh?
Nasoma
Johari, sasa mbona jamani. Okay, tena. Ngoja nimalize nao washikaji hapa wanasoma. Nimalize nao hapo tumalize tuanze tu. Aya jamani, sasa nadhani nitamalizana na hao watu pale. Nikimalizana nao hao tunaondoka. Tunakuwa tumeshamaliza kabisa. Watu wale tunao wamekaa kabisa pale, nikaa nao nikiongea nao inakuwa vizuri zaidi. Au vipi? Twende, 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 twende. Jamani, inakuwaje habari? Salama kabisa. Habari ya masomo? Mnafanya discussion? Kwa hiyo naweza nikaongea na ninyi? Asante sana. Sikutaka niingie tu alafu nikawa nimevuruga mambo. Inakuwaje ndugu yangu? Habari sana. Unaweza kashika hii mic kidogo. Ndugu yangu, kwa majina unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Shonde.
Shonde.
Yeah.
Unasoma kozi gani?
Ah, Biology.
Unasoma kozi gani? Biology.
Yeah.
Unaweza ukaelezaje hali ya maisha ya sasa?
Ah, ise ni kisanga. Ni kisanga maana bumu ile mwanangu tegemea hivi.
Ndio.
Yeah, ndo maisha ya bumu kama hivi.
Yeah.
Basi wengine tunajitegemea kama hivyo.
Ndio.
Yeah.
Kwanza nimefurahi sana kwamba unasoma biology kwa sababu tunahitaji watu wengi wenye kozi zenu hizo za science. Sababu ukiangalia demographic inazidi kushuka, watu ambao wanaingia kwenye science. Sasa swali moja tunatamani nikuuliza kwamba unadhani Tanzania tunahitaji uongozi wa namna gani?
Yaani kwa mantiki ipi? Yani kwamba uongozi wa nchi au uongozi wa Wa chuo?
Wa chuo? Hapana, wa nchi, kwa sababu tunakaribia wakati wa uchaguzi. Unajua mwaka huu ni wa uchaguzi na mwakani pia. Viongozi wenye sifa gani tunahitaji Tanzania ili mambo yaende yazidi kuendelea vizuri?
Cha msingi kabisa cha kuangalia ni uzalendo.
Ndio.
Kwamba kiongozi mzalendo ambaye atakuwa na uchungu na nchi yake na akasikiza matakwa ya wananchi na akafanyia kazi effectively.
Ndio. Ndio.
Basi cha msingi sana.
Imeisha hiyo.
Yeah.
Imeisha. Basi ngoja nimuulize mwingine pia. Unaweza ukampasia mwingine tu hapo. Bwana, nashukuru sana ndugu yangu. Ndugu yangu, wewe unadhani unahitaji uongozi wa namna gani?
Kwa upande wangu
Nadhani uongozi ambao unaweza ukaboresha kidogo mfumo wa kielimu.
Ndio.
Kwa sababu ndio imetengeneza fursa kwa wanafunzi wa shule za msingi na sekondari kwenda kuwa wengi katika level hii, lakini nadhani wangetengeneza mfumo ambao wa chuo kikuu ambao utakuwa unalenga katika unalenga zaidi katika ufundi zaidi, kwa sababu vijana wengi wanamaliza wakiwa frustrated kwa sababu hawana ajira, ajira zimekuwa ngumu. Lakini endapo kama watatengeneza vyuo vingi ambavyo vitakuwa vina encourage ufundi, itakuwa itapunguza ile burden ya nini?
Sawa sawa. Zile ajira, unemployment. Nashukuru sana. Asante sana. Mkuu, una lolote la kusema? To pass. Yeah, to pass tu jamani. Nisikie maoni yenu wa Tanzania. Dada, unadhani nahitaji uongozi wa namna gani?
Kwa mimi uongozi nahisi tu vijana wabebwe.
Vijana,
Hali yetu ni mbaya sana. Cha kwanza hicho, kwa sababu mfano wakaka wabebwe. Wakaka yani kumekuwa na woman empowerment, wakaka wamesahaulika. Si ndio hivyo naona?
Wow, yani nipe tano basi.
Hicho tu. Sasa kwenye hapo sasa kwenye wakaka.
Yeah.
Yaani kama ni fursa zinatokea sasa hivi wakaka wabebwe.
Yeah.
Kwenye kubebwa wapate kazi. Mtu anamaliza hapa haelewi.
Yeah.
Mimi hapa nitaolewa sawa, naweza kupata mwanaume mwenye pesa, lakini hawa ndugu zangu kidogo Sisi tumebebwa.
Ndio kuoa.
Ndicho tu.
Unalisemeaje jambo hilo?
Kwa mimi
Sawa, neno.
Dada amejielezea vizuri
kabisa. Naomba niulize dadangu basi hapa. Hutaki kabisa jamani. Kabisa. Kaka pale. Hana cha kuchangia. Kaka pale hujaongea.
Hamna, maoni yametosha kabisa.
Yametosha. Jamani sawa. Sawa. Hii video itakuwa ipo available ukienda Swahili Nation YouTube. Andika Swahili Nation utaona kuna episode ya boda boda, kuna episode ya wa machinga. Leo tupo na wanachuo na kesho tunaweza tukaenda hata nini Ikulu pale tukaongea na watu pia. Kwa hiyo ni maoni tu ya Watanzania. Nashukuru sana. Asante sana. Jamani, asanteni sana. Asante kwa muda wenu. Haya, po, nadhani sasa tumalize ndugu yangu. Ndugu wa Tanzania, mimi nashukuru sana. Naomba mtuambie kwenye comment section kwamba mnatamani episode inayofuata twende wapi, tuzungumze na nani. Haya ni maoni ya wanachuo. Sikiliza, ya wanachuo. Ni maoni ya wanachuo. Sijui kwa nini mzee anajisikia vibaya kidogo, najua. Sio vibaya kwa sababu kuna watu walikuwa wananikimbia. No. Basi jamani, mtuambie kwenye comment section mnawaza nini, mnahisi nini, alafu itakuwa poa sana, kwa kizazi sana. Kama kawaida, Mika Chavala, niko na Paul Justin behind the camera. Paul, inakuwaje mzee?
Niko sawa.
Na hili ni Bunge la Kitaa. Tumemaliza?
Yeah.
Sawa. Until next time guys.
Yeah.
I feel like kuna watu hapa nataka nizungumze nao pia. Unasemaje tujaribishe kwa mara ya mwisho?
All right.
Okay, nipe nijaribishe mara ya mwisho. Jaribishe mara ya mwisho. Wanaonekana mabinti wana idea kabisa. Sawa, twende. Jamani, habari? Mambo? Mko vizuri? Hali ya chuo ikoje? Fresh. Naitwa Mika, unaitwa nani?
Janet.
Janet.
Yeah.
Janet, unasoma nini? Namkubali sana.
Nasoma masomo.
Unasoma?
Masomo.
Masomo? Unasoma kozi gani?
Nasoma.
Hey.
Hivi nasoma kozi gani kweli?
Hadi umesahau kozi. Unadhani tunahitaji uongozi wa namna gani Tanzania?
Uongozi mzuri tu.
Wenye sifa zipi?
Wenye sifa wananchi wanazozitaka.
Kama
hatutaki katiba, tunataka maendeleo.
Maendeleo.
Ndio.
Maendeleo ambayo yataletwa na katiba. Maendeleo yatakayoletwa na katiba.
Viongozi wawajibikaji wanaopenda kufanya kazi, wazalendo. Yeah.
Wajibikaji wanaopenda kufanya kazi, wazalendo.
Yeah.
Unaitwa nani?
Naitwa Stella.
Stella. Stella, ukienda YouTube andika Swahili Nation utaiona interview.
Saidi.
Swahili Nation.
Swahili Nation.
Yes.
Thank you.
Asante sana Stella.
Guys.
Thank you, thank you, thank you. Sasa hao ndio watu tunaowahitaji, watu wanaokukaribisha kwa moyo mweupe kabisa. Natumai ndugu zangu mmepata. Dada, unaitwa nani? Naitwa Mika. Wewe unaitwa nani? Labda hasikii. Dada, unaitwa nani? Naitwa Mika. Unaitwa? Napenda unapo smile. Unaitwa nani? Niambie basi, unaitwa nani?
Jenny.
Jenny. Jenny, unasoma nini?
Unasoma nini?
Tourism.
Okay, tourism. Oh, wewe unadhani tunahitaji uongozi wa namna gani Tanzania ambao utaweza kuboost tourism iende kule juu kabisa? Unajua tunaelekea uchaguzi mwaka huu na mwakani, eh? Unadhani tunahitaji viongozi wenye sifa zipi watakaoweza kuendeleza tourism kama mama yetu anavyofanya na Royal Tour na vitu kama hivyo? Yeah, unadhani tunahitaji viongozi wenye sifa zipi?
Mimi sifa kama za mama.
Ehe, moja wapo tuiseme. Moja wapo tuiseme.
Anatia kipaumbele katika tourism.
Tourism. Sawa, dada, nashukuru sana. Ukienda Swahili Nation YouTube utaiona interview. Sasa hebu niruhusu niongee na huyu mtu wa mwisho. Najua nasema wa mwisho ila naomba nimalizane na hawa. Hapa natafuta makofi tu sasa hivi. Sasa hivi natafuta makofi. Ndugu zangu, kama unavyoona mbele yangu hapa nina mabinti hawa wawili ambao nitaenda kuwauliza maswali nijue wanawaza nini. Mimi naitwa Mika. Kwanza nimefurahi kwamba una ramani ya Tanzania hapa. Dada, unaitwa nani? Unaonekana kwamba ni mzalendo kabisa. Unaitwa nani dada?
Mwanaasha.
Mwanaasha. Na wewe?
Salome.
Salome. Sasa mnasoma kozi ipi?
Batif.
Batif. Batif kirefu chake?
Bachelor of Art in Theater and Film.
Thank you so much. Mimi nilisoma uchumi, eh? Unasoma?
Batif.
Ah, yeah. Unadhania tunahitaji viongozi wa namna gani Tanzania? Na nauliza hii swali kwa sababu tunaelekea uchaguzi, eh? Unajua mwaka huu tutakuwa na uchaguzi na mwakani pia. Unadhani tunahitaji viongozi wenye sifa zipi?
Kikubwa kiongozi lazima awe mwaminifu, mtenda haki. Pia kiongozi lazima ujielewe cha kwanza, maana huwezi kuongoza watu kama wewe mwenyewe huwezi kujiongoza binafsi. Kwa hiyo lazima ujielewe kwanza ili uweze kuongoza group la watu.
Kabisa, kabisa. Mwanaasha una madini sana. Aise, na dada hapa?
Kiongozi anatakiwa awe mzalendo, anayejali watu wake, asijali maslahi yake, ajali maslahi ya nchi na wananchi wake kwa ujumla. Na pia awe mwenye maono, asiwe amestiki kwenye kitu kimoja.
Wow. Jamani, nashukuru sana kwa muda wenu. Ukienda YouTube andika Swahili Nation utaiona hii interview. Asante sana. Na naomba nimalizane basi na ninyi, eh. Naitwa Mika, unaitwa nani? Unaitwa nani dada? Unaitwa nani? Jamani, wanaume siwaache tu. Nimeongea na wanaume wengi sana. Natamani tunaona wadada yani hivi ndio wengi wanavyotukimbia. Yaani kila ninapoenda kwa wadada watukimbia hivi. Yaani sijui mimi na nini hadi nakimbiwa. Mwamba anacheka. Anacheka. Basi nadhani sasa tumalize au vipi? Tunamalizaje po? Tunamalizaje? Nadhani hii University Edition inabidi tuje zaidi.
Wa mwisho.
Wa mwisho. Dada anaitwa Mika, unaitwa nani? Kipindi chema jamani. Naitwa Mika, dada unaitwa nani? Kwanza nimependa una ramani za Africa hapo Kenya sio wapi? Jamani, yani hata sijauliza swali mnanikimbia. Dada unaitwa nani? Naitwa Mika. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Sikujua.
Sikujua. Sikujua unasoma nini?
Nasoma Baidi.
Eh?
Baidi.
Baidi. Okay, unadhani Tanzania tunahitaji kiongozi mwenye sifa zipi?
Awe tu mkweli, mwazi, mwaminifu nini?
Yeah.
Anapiga kazi.
Umeua. Swahili Nation YouTube. Ukienda YouTube andika Swahili Nation utatuona pale. Utajiona pia. Asante sana, sikujua eh? Sikujua. Nashukuru sana kwa kuwa sasa nimejua. Kwa tumalize nao watu basi. Hapa ndio mwisho kabisa, tumalize mwisho kabisa. Jamani, habari? Salama. I say, dada nani?
Neema Kajangi.
Neema Kajangi. Unasoma nini?
Bachelor of Arts in Journalism and Public Relations.
Journalism, ndio journalism. Wewe unadhani Tanzania unahitaji uongozi wa namna gani? Wenye sifa zipi?
Tanzania inahitaji uongozi ambao unasikiliza maoni ya wananchi.
Ndio.
Yaani Tanzania inabidi isikilize kile wananchi wanataka ambacho ni sahihi.
Ndio.
Isifanye vile ambavyo viongozi wanataka wao.
Ndio.
Yaani maamuzi yasifanywe na viongozi tu au kwa kupitia wabunge tu, lakini kwa sababu hata kama wabunge ni wawakilishi wetu, lakini kuna muda wanahitaji kwa consult wananchi kama wananchi.
Ndio.
Hivyo tu.
Asante, nashukuru sana.
Thank
Asante sana. Itakuwa ipo Swahili Nation eh? Asante sana. Mimi pia nashukuru sana. Naweza nikamalizana na ninyi ndugu zangu. Mimi naitwa Mika Chavala. Unaitwa nani dada? Dada anajificha. Haya bwana. Hatari sana. Jamani, hebu tumalize sasa kwa sababu najua tunaweza tusimalize kabisa. Watu ni wengi.
Na watu wenye maoni pia ni wengi. Kwa hiyo mpaka hapa nadhani tumefikia tamati kabisa ya kipindi chetu cha Bunge la Kitaa University Edition. Asanteni sana kwa kila mmoja ambaye ametoa maoni yenu, na nyinyi wa Tanzania mliobakia tuambieni kwenye comment section, what do you think, uongozi gani unahitaji mwaka huu, lakini pia hali ya maisha sasa ikoje, inaendeleaje kama kawaida, na mtuambie pia nani mnatamani tumfikie next time kuongea na. Mpaka next time, Bunge la Kitaa, Mikachavala. Ciao.